Na kama huna forgiveness, mlango ule pale hauwezi kupita. Mtu ambaye amekosa mbele za Mungu na hawezi kupita.
Ya
Na utasamehewa na nani?
karibuni sana katika chaneli bora kabisa ya kinabii ambayo sasa imekuwa ikitazamwa na watu wengi kuliko nilivyotegemea.
Yesu ndo alibeba.
Na Bwana awabariki sana. Nashukuru sana kwa Mungu wangu mwenye hekima, mwenye aliyejawa hekima ambazo huwa akinipa nikifanya jambo lazima kuwe na matokeo. Hivi juzi nilitaka ukurasa wa Nabii wa Ishara Tanzania uende uweze kuruka zaidi kwenda viwango vingine, na nikatega mtego. Mtego umenasa vizuri sana. Sasa angalia kambale niliowanasa, alafu nitakwambia. Nilirusha klipu ambayo nadhani wengi mlifuatilia nikiwa nilisema nimemtahadharisha mtumishi wa mwenzangu wa Mungu. Yeye sikuwa na muhukumu, bali nilikuwa na mtahadharisha. Tena sikuandika na muonya, nilisema namtahadharisha kwa sababu nimemchunguza, nimegundua ni mtumishi wa Mungu na bado nasema yeye ni mtumishi wa Mungu. Ila nimecheka kitu kimoja kwa sababu watu hawajui tunapokwenda hewani huwa tunaenda kwa makusudi mengi, kwamba kwa nini niliona nimtahadharishe. Niligundua ndani kuna jambo la kumwambia, lakini pia nikagundua kwamba nikimwambia jambo fulani itanisaidia yeye watu wake pia kunijua. Sasa bahati mbaya watu wake hawakuelewa kwamba huyu ni nabii wa ishara Tanzania, mtu aliyejaa hekima nyingi sana. Sasa angalia mtego jinsi ulivyonasa. Hawajui kwamba kazi walioifanya hapa ni kunitangaza, maana katika huduma zangu hakuna huduma yoyote ambayo inamfanya mtu asipende. Mpaka Ulaya, Marekani na mataifa, yani sasa hivi Urusi, Ulaya, Marekani, Sweden, Australia, Canada, kote huko ninaongea na watu, sio, unaelewa? Ufaransa, yani mpaka nani baharini kule baharini, sio baharini, baharini kule nani, nchi ya baharini ya karibu na Israeli. Mataifa mbalimbali mpaka Philippines nadhani, no India, nimekuwa naongea na watu. Sasa hawajui kwamba mimi nipo kazini. Kwanza poleni sana watoto wa Mbarikiwa ambao hamjui kwamba tunafanya kazi kwa hekima sana. Angalia hiyo. Angalia walivyonitangaza hapo kwanza. Angalia walivyonitangaza. Yaani mbarikiwe sana, mmenifanyia kazi moja nzuri sana. Kwanza wamepiga picha yangu, alafu akatoa. Hii ni kuonyesha kwamba ni watangazaji wangu wa channel yangu sasa. Yaani nimepata watangazaji kirahisi sana. Kwa sababu watu wakifuatilia huduma watashangaa siuzi maji wala siuzi mafuta. Alafu nitajibu hoja ya mmoja aliyesema, maana hoja zingine zote nimeona ni za kijinga tu, ni kwamba wamedhihirisha kwamba wana mapepo. Narudia, wamedhihirisha kwamba wana mapepo, na nitawaambia kuna mapepo mawili ambayo ndani ya mtu yoyote ukitaka sasa hivi yatokee, yani ukitaka uyaamshe mapepo ya mtu, ukitaka ujue huyu mtu ana mapepo ndani ama hamna, kuna mapepo mawili ambayo yanakaga mlangoni muda wote. Sasa yako ndani ya hawa watumishi wa Mungu. Mungu awasaidie sana hawa ambao yako mawili, pepo la hasira na pepo la kiburi. Yale uwaga mara nyingi sana ukimuonya mtu huwa yanaibuka. Yaani mtu ukimuonya kama ni mnyenyekevu, yeye huwa ananyamaza, anakubali maonyo kwa sababu anajua kuonywa ni neno la Mungu. Lakini ukiona mtu umemuonya alafu ameibuka, yeah. Sasa angalia, baada ya mimi kumtahadharisha Mbarikiwa, angalia watumwa wangu hawa wameamua kuwa watumwa wenyewe wa hiari. Kuna huyu mtumishi sija anajiita nani huyu, hata jina lake silielewi hapa. Inaitwa Unyakuo TV. Huyu hodari wa kuambia watu utakufa mwaka huu huyu, alafu anasema ana injili huyu. Ati amenionya kwamba ati mimi ni mchawi kwa sababu huyo hapa, ati mimi ni mchawi, eti mimi ni mchawi kwa sababu, kwa nini niseme kwamba ndani ya jina kunasema, ndani ya jina eti jina linaongea, jina linaongea nini?
Sasa leo nataka nizungumze.
Huo ni uchawi. Naomba niwaulize jamani.
Nabii wa ishara ameongea.
Nasikia anasema nabii wa ishara.
Nimempenda bure. Endeleeni kufanya hii kazi, endeleeni kunisaidia kazi kwenye channel yangu kutangaza jina langu. Kazi nzuri sana. Yaani nimetega mtego na umenasa vizuri. Namjibu hoja huyu kwa sababu hoja yake ina nguvu. Hao wengine labda ni hasira. Kwa hiyo hawa wengine, kwa mfano hii hapa nabii wa ishara ya juu ya juu. Jamani ziko ngapi? 1, 2, 3, 4. Kuna wadada mmoja alijiita kahaba, alinipigia simu, ni mshirika wake Mbarikiwa, akajiita kuwa ni kahaba. Alafu nilipomwelekeza tafuta kanisa la Mungu watu waliokoka huko, akasema nilikuwa nakutega tu. Wewe sio nabii wote. Nabii gani wewe unataka sadaka? Eti yani mtu mhubiri mtu, unamhubiri mtu eti kwamba anataka sadaka. Kwani Yesu hakutaka sadaka? Yuda alikuwa anashika nini? Yaani watu wamekosa dhambi ya kumhukumu nabii wa ishara, wanamhukumu eti kwa sababu ya sadaka. Wao kanisani pia wanachanga. Nonsense, yani ujinga fulani hivi. Wadada wenyewe ndo hawa. Sijui ndo hawa wanabii ndo walionipigia nadhani. Hawa wamenitoa na picha yangu. Mimi nimefurahi sana kwa sababu ningekuwa nimetenda dhambi, yani ningekuwa najisikia, yani wamenitangaza kweli. Hebu nione wangapi hawa wamekuwa watumwa wangu. 1, 2, wamekuwa watumwa wa nabii wa ishara Tanzania. 3, 4, sijajua mwingine tena. Ni wanne hawa wamekuwa watumwa. Sasa huyu mmoja namjibu hoja kwa sababu amesema ati ukisema jina lako linaongea kitu ati ni uchawi. Naomba niwaulize. Ukimwita mtu Upendo, jina aliongei? Kwani hamna maana ya hilo jina? Upendo sio haimaanishi neno fulani. Na maneno si ndio kuongea? Yaani huyu afu huyu ndio maana kweli nilikuwa nikimwangalia mimi woga, yaani nilivyomuona tu siku moja kwanza nikajua huyu kwanza anahitaji kutolewa mapepo huyu. Huyu jamaa mnamuona huyu? Wewe anahitaji kutolewa mapepo huyu. Ndio aliyesema Mwakasege unakufa. Sijui akamtaja na Gwajima sijui na nani atakufa. We nani wewe unapangia watu kufa? Wewe ni malaika nini? Ni malaika yule anaitwa Israel nadhani. Anaitwa Israel sijui. Wewe umekuwa malaika mtoa roho. Sasa wewe tukikuita wewe ndio mchawi unaloga watu wafe.
Leo
Mimi nasema majina yanaongea yanatokea na narudia. Jina la Mbarikiwa limesoma mauti mwaka huu na mambo yake kuumia ama kuumizwa, na ndivyo ilivyotokea. Narudia, yupo mtu aliyenipigia simu leo asubuhi amefiwa na mtoto. Nilimwambia mwezi uliopita majina yanaongea, na ndio maana watu wengi wanapiga simu madhabahu hii. I'm telling you, wenye akili wamegundua, wanagundua, wanajua Biblia inaonyesha wazi majina yanaongea. Kama angekuwa yaongei, Yesu asingebadilisha majina ya kina Petro.
Wazi kwamba
Alijua kuna maneno mabaya ndani ya hili jina. Ni sisi wenye hekima tu ndo tunajua hayo. Wewe unajiita mtumishi ambaye mapepo yamekuinuka, yamekuinuka mapepo, uliowaambia watumishi fulani wafe. Eti nyinyi acheni kuhubiri mnakufa. Hivi wewe kweli una akili kweli? Wewe si ndio tukuite mchawi hapa katika huduma wewe? Mimi napotabiri watu, mtu fulani anataka kufa kiunabii, muombeeni. Ninamaanisha nataka huyo mtu. Humu ndani sitaki mtu aje saa hizi. Sitaki mtu aje saa hizi napokuwa huko ofisini. Kaeni huko chini, mimi huko juu nafanya kazi yangu. Sitaki mtu aje huko. Right. Kumjibu huyu ambaye amepagana na pepo la nadhani hasira ama wivu ama pepo la nini tuseme ni pepo la kiburi. Mbarikiwa mwenyewe hajasema kitu. Mtoto wake nimeona hapo clip kama mtoto wake, mtoto Mbarikiwa naye sijui nini. Sina tatizo. Ni kwa sababu hawamjui Mungu. Viwango vyao vya kiroho vikipanda watajua kuonywa ni sehemu. Mbona nilimtahadharisha Gwajima na hakuna mtu wa Gwajima aliye complain. Zaidi ya watu walinipigia simu na kuomba mwongozo wa maombi ya kumwombea mtumishi. Nilisema mtumishi Gwajima ajihadhari, anatakiwa apande ama ashuke. Roho mbili zinamfuatilia. Kuna moja inasema anatakiwa ashuke, lakini kuna roho nyingine inasema anatakiwa apande awe juu sana kwenye taifa. Mbona hawakupaniki? Sasa nimeshangaa, sikuwalaumu, ni watoto wadogo hawa. Hawa yani kiroho chao kiko chini. Eti akanipigia simu, oh mimi na pepo la ukahaba. Yaani siriziki na mme wangu. Nikamwambia kama mme wako uriziki naye, maana yake unatakiwa upate kanisa la kukuombea.
Oh, mimi nasali Moravian. Yaani kwanza ni muongo, ana pepo la uongo. Mtoto mbarikiwa huyo. Ni muumini wa Mbarikiwa huyo, kumbuka. Yaani Mbarikiwa ndio ujue una waumini. Hebu fundisha watu wako hawa vizuri. Una watu wa ajabu sana. Anampigia simu mtumishi wa Mungu anasema uongo, ambapo uongo ni dhambi. Anasema mimi ni na roho ya ukahaba, yani ya ukahaba, nasumbuliwa sana. Sijui alifikiri mimi nina roho ya ukahaba kama yeye na ya uongo kwamba nitamtaka. Nadhani alikuwa anatega huko kamtego, jinsi alivyokuwa mjinga. Naombeeni tu la ukweli, kama ningenasa sauti ningewatolea hapa, lakini nadhani wamerusha hapa klipu wakidai kwamba wanamzungumzia nabii wa ishara. Mimi wala sina shida, nimewashukuru kwa sababu kwanza wananitangaza. Hawa hapa ni wengi sana. Angalia klipu zao. Ona hiyo ya juu, ona hiyo inayofuata, hii hapa. Ona hii hapa hawa dada. Umeona? Hawa hapa. Wameandika pia nabii wa ishara. Wameandikaje? Wameandika, wanasema make hapo kwanza tucheke. Yaani wanafikiri wakicheka kwamba watamsaidia mtu nani kazi, kwa sababu shetani ndio anafanyaga hivyo. Unapoombea mashetani anachekaga. Kwa ni vitoto vya shetani. Sasa havijui vinapambana na madhabahu ya namna gani. Si unaelewa? Hii madhabahu ukitukana utukanwi, matokeo yake unaishia wewe kuwa muovu. Yaani wewe ndio unaangukia kundi la kwa sababu tunachojua ni kwamba unapokuja live unatakiwa ufanye kitu cha Mungu ili hata mtu akikihukumu akihukumu kwa ukweli. Nilikuwa namtahadharisha Mbarikiwa na kazi yangu imeenda vizuri. Lakini nimeshukuru Mungu kwamba hawa wamenitangaza, maana watu wengi watatafuta sasa hii channel, wametafuta tayari. Na kuna aliyenipigia, nataka niwaambie umma wote mjue. Kumbe kuna mtumishi mmoja alikuwa anamuonya pia Mbarikiwa. Anasema mimi nimemtahadharisha mara nyingi. Yeye alikuwa anamuonya kwa kumpigia simu, sitamtaja. Yeye huyo amenipigia simu na kuniambia kwamba yani umefanya kazi njema. Nilikuwa namwambia mara nyingi sana na akanipa na ushuhuda, sitausema ili asije akajua ni nani. Akasema kwamba alifanya huduma hii na kuna kipindi fulani akawa sehemu fulani ambapo amenitajia napajua. Nikamwambia unaona huko sasa ulivyohubiri so akamwambia kazi ulifanya huko umeifanya vizuri. Mimi nidhani ni wa kwanza, kumbe tayari kuna mtu mmoja alimtahadharisha kwamba hebu usifanye injili ya kushambulia watu tu. Fanya, hebu hubiri. Sasa huyu jamaa huyu ambaye ni mchawi mchawi ambaye ananiambia mimi ndio mchawi, eti uchawi wangu jamani ni kusema eti majina yanaongea. Kumbe siku hizi kusema tu majina yanaongea ndio uchawi umeloga. Nadhani wenye akili mnaelewa kwamba nani huyu mtu akili zake zinahitaji msaada wa Mungu huyu. Huyu anayesemaga kwa alisema Mwakasege unakufa. Wewe hutaki kuendelea kuhubiri, acha kuhubiri. Akamwambia sina Gwajima, sina Kakobe, sina nani. Kawa, kuna watumishi wakubwa wakubwa hivi. Wakati anatafuta tafuta, nafikiri anatafuta viewers. By the way hana ujumbe wote wa maana. Hana ujumbe wa maana. Ni vitu vya ovyo ovyo tu. Nimemsamehe kwa sababu amenisaidia kunitangazia kazi, watu kutoka kwake wanakuja huku sasa. Watu wengi sana sasa hivi wananifuatilia, wameongezeka huku kwa sababu yake yeye na kwa sababu ya wale. Kwa hiyo nawashukuru kwa upande mmoja, lakini kwa upande mwingine mwage na akili. Mara nyingi mtu anaposema jambo kukuambia wewe, huwa ana vitu viwili anapima. Anapima uadilifu wako wa Mungu na anapima ulivyokuwa mwaminifu kwa shetani. Sasa kitendo cha kupaniki kiasi ambacho kumwita mtumishi wa Mungu mchawi. Mimi nimeokoka, nimejazwa Roho Mtakatifu, kanisa la Pentecost na mpaka sasa niko kanisa la Assembly. Kwa hiyo ni mtumishi wa Mungu niliyeokoka. Ni kituko ati mchawi. Wala sio ajabu, mbona Yesu wangu pia aliitwa mchawi. Kwa hiyo nyinyi ndio wachawi wenyewe, kwa sababu hata Wayahudi wenzenu wachawi kama nyinyi walimuita Yesu mchawi. Nyinyi ndio wachawi wenyewe. Yaani unafikiri ni ajabu kumuita mtu mchawi? Tunachopima ni kwa maneno gani anakuwa mchawi. Daniel aliitwa mkuu wa wachawi, lakini je, ilikuwa inamaanisha mkuu wa waganga na wachawi kweli kwamba ni mganga mchawi? Ni viwango viko juu. Thank you for advertising me. Thank you for supporting me. Nawashukuru sana kwa kuniinua zaidi. Nawashukuru sana kwa kunitangaza zaidi. Lakini nataka niwaambie watu wote na muelewe. Ndani ya kila jina inaongea. Mbarikiwa jina lake lilikuwa linaongea hayo na ndiyo yaliyotokea. Narudia, kuna mtu amenipigia simu leo. Jina lake linaanzwa na M. M kama huyo Mbarikiwa.
Miezi kama miwili nyuma nimemhudumia mke wake, ni afisa katika ngazi ya serikali. Nimemhudumia mme wake na Mungu akasaidia akatoka kwenye janga ambalo lilikuwa linamkabili. Ilikuwa kwa kweli angefukuzwa kazi. Janga lilomkabili. Mungu amemtoa, Mungu ananitumia. Alikuwa ni mmoja, ni afisa mmoja wa serikali. Mkewe ndio wa kwanza kufahamu madhabahu hii. Mke wake akawa ni mjamzito. Hivi ninavyosema leo ni maombolezo, leo ni maombolezo. Imenisikitisha kwa sababu nilimwambia kwamba omba Mungu, kwa sababu mwezi huo na mwaka huu kwa mwezi wa 9 si mwezi salama sana, kwa sababu jina lako linaeleza kuna uchungu utakupata mwezi huo, lakini panatakiwa muujiza tu utokee. Kwa hiyo kwenye swala la ujauzito wako usichukulie kawaida sana. Sasa kwa kweli alichukulia kawaida, sababu baada ya kumwambia nilimwambia awe karibu sana katika maombi na awe karibu na Mungu. Nilitegemea kwamba atakuwa anapiga simu mara kwa mara kuuliza, baba, mtoto alipozaliwa aliniambia mtoto amezaliwa, lakini inaonekana kwamba alionekana kama amekunywa maji. Exactly kama neno la nabii wa Bwana alivyosema kwamba ni majira ya dhoruba, ni majira ambayo ya dhoruba ambayo inahitaji Mungu sana, kwa sababu bila kuhitaji Mungu sikutaka kumwambia unaweza ukafiwa. Nimeogopa kumtisha, kumuumiza. Nimemwambia inaweza ikajisababisha jambo baya zaidi. Naelewa eh? Baya zaidi kwa sababu inasoma mambo ambayo sio mazuri. Kuna jambo la kukuumiza, la kukuumiza sana litatokea. Amezaliwa mtoto anaonekana kama aliyekunywa maji. Hiyo ndio ukweli. Na wameendelea kumtibu. Hakunishirikisha mimi kwamba hali zaidi inaendelea. Nipiga katikati kwamba tunaendelea na mtoto anaendelea kutibiwa. Hakuniambia kama hali mbaya hivyo. Jana pia yani hakuambiwa tena. Yani baada kama si ni wiki sijui. Imenitia huruma kwa kweli. Lakini mimi ndio nabii ambaye Bwana amenituma. Siku nikiona natabiri mambo hayatokei, na achana na kazi ya unabii. Nawaambieni kabisa. Nikiona natabiri mambo hayatokei kwa wakati niliouona mfululizo, basi naachana na unabii. Sasa kama mimi nabii wa uongo, naomba mfuatilie klipu zangu. Mnihukumu kwa hizo klipu. Mnihukumu kwa hiyo kazi niliyoifanya. Bahati nzuri hamna aliyesema nabii wa uongo hapa. Ni wewe mmoja tu huyo, hicho labda nimuite ni kahaba. Ni kahaba kwa sababu huyo mshiriki mbarikiwa, tumwite ni mwasharati. Kibiblia ni mwasharati. Kwa sababu uasharati sio ule wa kuzini na mwanamume ama na mwanamke. Uasharati ni kuacha la Mungu na kufanya la shetani. Unaelewa? Yaani alimpigia mimi na kunidanganya. Uongo ni uasharati. Yaani unapokuwa unatumikia uongo ni uasharati. Kwa hiyo huyu dada ni mwasharati, Mungu amsamehe kwa sababu bado anamkiri Yesu, hajalikana jina, asamehewe tu kwa ile dhambi ya uongo. Kama amegundua kwamba alisema uongo akatubu. Lakini kama ni mtu aliyezoelea dhambi, nadhani hatagundua kwamba kitendo cha kumwambia mtumishi wa Mungu kwamba wewe ni mzinzi, wakati unajua umeokoka, ni mshirika wa Mbarikiwa, na baadaye unakiri kwamba nilikuwa nakutania, nilikuwa nakupima tu, nilikuwa nakupima tu, hauna wewe sio nabii yoyote wewe. Kwanza unadharau mtumishi wa Mungu ambaye ni mtumishi na ataendelea kwa mtumishi. Unaelewa vizuri? Ehe. Pili, kwanza nimegundua kwamba kumbe chaneli yangu inafuatiliwa na watu wengi. Yaani ndo nilikuwa napima kihekima nijue kama chaneli hapa Tanzania inafuatilia. Nimeshukuru kwamba kuna chaneli moja ya mtumishi mmoja mkubwa sana hapa Tanzania. Naomba mtumishi wa Mungu Neymar, mwandishi wangu, share tena, share wafikie. Kumbe naye anafuatilia, alikuwa anazungumzia habari za Kenya leo, nikasikiliza kuna kipengele fulani amesema, nikajua kumbe kuna watu wakubwa sana wa channel Tanzania wananifuatilia bwana. Akasemaje? Inaitwa ni IG nini sijui IBC sijui. Channel moja ya bwana mmoja anaitwa Isaya nani sijui yule. Nimegundua kumbe ananifuatilia kwa sababu aliyezungumza habari ya Ruto kwamba yuko majira ya 5, na kwa sababu yuko majira ya 5 yanaweza katokea yale yale ya upande wa mheshimiwa aliyefariki huku Tanzania, amelinukuu akasema, na kuna watumishi wamejaribu kusema kwamba kwa sababu yeye ni rais wa 5. Oh, big up, big up kwa kunifuatilia. Big up. Sasa niwaambie kabisa, kwanza Mungu akubariki sana Mbarikiwa, mtumishi wa Mungu Mbarikiwa. Wewe ni mtumishi, na nilimwambia huyu mtoto wako wa kiroho anayetakiwa kutubu dhambi ya uongo, na anafikiri sio dhambi kusema uongo.
Ila dhambi ni kupokea sadaka. Kwangu mimi dhambi aliyoiona ni kupokea sadaka, kwa sababu akisema ni kusema uongo, hakuna mali nimesema uongo. Haleluya! Yeah. Yaani najivunia kwa kusimama katika kweli. Yaani ukijiingiza kwa nabii wa ishara kusema unashambuliana naye, umejitega mtego, utanaswa tu. Kwa sababu jinsi ninavyompenda huyu Yesu wangu, jinsi ninavyompenda huyu Mungu wangu, hata nilipopokea unabii niliyapima mambo nayoyafanya, hata jinsi ya kuwauliza watu sadaka niliangalia sana, naulizaje sadaka, nataka sadaka ya nini? Ndio maana watu nawaambia, unataka upate unabii kama bosi nyumbani, basi gharamia kuja kwangu. Huwezi kuja wewe, itume sadaka yako ya nauli. Kuna dhambi hapo. Tolea maandiko yanayosema ni dhambi hiyo, kuomba sadaka ambayo ni nauli ya mtu ya kutembea kufika hapa. Yaani kumuomba yeye atembee aje, gharama ya yeye kuja, wakati anatakiwa akija pia awe na kitu mkononi kwa mujibu wa maandiko. Basi makanisa yote watakwenda jehanamu. Hadi huyo Mbarikiwa atakwenda jehanamu. Huyo mtumishi wenu pia atakwenda jehanamu. Kwa nini? Anafundisha watu kutoa. Unapofundisha watu kutoa, manake unaomba upewe. Narudia, unapofundisha watu watoe kwenye huduma na wewe ndio mwenye huduma na huduma, maana yake unaomba upewe. Na kama kuomba kupewa ni dhambi, basi Mbarikiwa naye anakwenda jehanamu kwa sababu ya dhambi hiyo, na mimi pia sitasalimika kwa ajili ya dhambi hiyo. Maana na yeye anaomba sadaka kwa ajili ya huduma. Yes, anafundisha na anapokea. Kama kupokea sadaka ni dhambi, mwambieni mtumishi wenu Mbarikiwa asipokee pia. Asipokee kabisa. Narudia, asipokee kabisa. Akipokea ni unafiki mkubwa sana. Ni unafiki mkubwa. Kama mnasema watumishi wengine kwamba mimi siuzi maji, siuzi mafuta, mmeshindwa, mmekosa kote huko, mmeona kwa nabii wa ishara basi awe anafanya huduma bure, wakati nyinyi huko mnachanga sadaka. Nyie vichwa vya mbwa wa kuzimu nyinyi. Narudia, vichwa vya mbwa wa kuzimu nyinyi, mmebeba maneno kwenye, mna vichwa vya mbwa wa kuzimu ndani yenu, ambavyo baadaye ya kuzungumza ya Mungu mnazungumza ya kishetani. Hii madhabahu mmemesi madhabahu tofauti. Yaani mmefanya kazi nzuri ya kunitangaza, lakini ngoja niwape dawa na nyinyi mpone. Mna matatizo nyinyi, mna matatizo. Wewe dada uliojiita kahaba ukasema ni mshirika wa Mbarikiwa, kwanza unamdhalilisha mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu kuwa na waumini waongo. Mimi siwezi kuwafundisha watu wangu wajekti wapigie watumishi wa Mungu alafu wajekti kwamba makahaba, kwamba eti ana pepo la uzinzi. Ili iweje? So what? Mbarikiwa, hebu waonye watu wako kwenye kanisa lako. Wewe ni mtumishi wa Mungu. Tena bahati nzuri mpaka namaliza maongezi naye, nimemwambia hivi: tafuta kanisa la watu waliokoka wakuombee, hilo ni pepo. Hilo ni pepo. Nilipomwambia hilo ni pepo, akasema sasa makanisa hapa yako mbali, kuna kanisa la mtumishi wa Mungu mmoja anaitwa Mbarikiwa. Nikamwambia aha, Mbarikiwa eh. Nikamwambia si huyu ambaye juzi juzi hapa nilimtahadharisha kwa baada ya kwenye msiba wake. Yaani nimezungumza clear. Unajua unapokuwa clear, yaani mpaka mtu mwenyewe ndio anachanganyikiwa, kwa sababu yaani unajua ukiwa muongo ndio unakuwa unapepesa macho. Unaona? Nikamwambia huyo ambaye nimemuonya juzi kwa habari ya swala la kwamba maombi ya kusema kama Mungu hatalipiza kisasi kwa maadui zake afe yeye na mke wake, hapana, yale maombi sio ya Mungu. Pale unatoka kwenye mstari, eti ni kosa eti kumuonya baba yao kiroho hilo. Eti ni kosa. Na lingine kumwambia acha kuhubiri mahubiri yanayolenga kushambulia serikali, kuwaona watu wabaya wanaokushambulia. Ni afadhali waonye watu wanaotenda maovu, sio wanaokushambulia. Wanaokushambulia wafundishe, waonye tu. Sio kusema wapigwe, sio nini. Wape dawa, wape neno kama hivi ninavyowatibu hawa. Huyu mwasharati aliyesema uongo huyu. Dhambi ya uasharati maana yake ni kuacha ulioagizwa na Bwana wako na kwenda kufanya ya bwana mwingine. Uongo ni wa shetani, ukweli ni wa Yesu. Kwa nini ulipopiga simu we mtoto ambarikiwa wa kike usingesema mimi ni mtoto ambarikiwa? Maneno uliyosema labda ni mabaya, ili tujadiliane ubaya wake uko wapi. You know what?
Kanisa la Mungu kuna maigizo mengi sana. Mnafanya act. Na waonya mnafanya act. Na mtumishi wa Mungu Mbarikiwa alitengeneza kanisa lako vizuri. Ni shida kama una washirika wa namna hii, una shida. Sasa hawa wanakuja kujibishana na mtumishi ambaye hajamtukana mtumishi, amemuonya tena kwa upendo kwamba usiombe maombi kama hayo, ni mabaya. Usishambulie watu. Kwani kushambulia watu ni kitu kizuri? Si afadhali angekuwa na waonya tubuni. Lakini unakuta maneno yale ni ya kushambulia. Ndio nikasema atengenezwe yakae sawa. Mpaka nikasema kama hataonyeka basi atakuwa na kiburi. Yaani ni kitu cha wazi, mtu asipoonywa ni kwamba ana kiburi. Nashukuru Mungu ameelewa. Kwanza nashukuru Mungu ametulia kwa kuonyesha kwamba ameelewa. Na nashukuru Mungu kumbe kuna mwingine alikuwa anamuonya, amenipigia simu, nasema kweli mbele za Mungu. Amenipigia simu kuniambia, hata na mimi Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu, hata na mimi nilishawahi kumwambia hicho kitu. Maana kumbe sio mimi peke yangu. Unapoona mpaka nabii anakuja, kwanza ushukuru Mungu. Kupewa nabii akuonye ni kusema yeye Mungu, mimi ni nani mpaka unitumie nabii anionye? Nani mimi? Wangapi wameachwa tu wafe kama mbwa huko kiroho? Muwe makini sana nyie mliolipuka kwenye YouTube zenu. Kwanza mmefanya kazi, mmenisaidia kazi ya kutangaza nani yangu, hii channel yangu. Hongereni kwanza kwa hilo. Mimi nimejifunza na degree hapa ya mambo ya theolojia na mambo ya uongozi wa jamii. I know how to play na akili za watu. Najua. Tumejifunza somo moja linasema hivi, katika ubaya waga utafute ndani wa utakuta kuna wema. Katika kila baya waga kuna jambo jema ndani yake. Ndio maana maandiko yanasema shukuruni katika kila jambo. Kwanza nashukuru kwamba mmenitangaza huduma yangu. Mpaka nikapigiwa na mtu kutoka kwenu. Sio mmoja. Na wanapata huduma sasa kutoka Mbeya. Nimepigiwa na mtu mwingine pia kutoka Mbeya. Sio mmoja tena. Yaani wamenifahamu kupitia hiyo hiyo ya Mbarikiwa, wamenifahamu. Kupitia nyinyi mliokuwa mnanishambulia, wamenifahamu na watu wenu watanipigia. Nimewaambia huyo ambaye nilisema jina lake ni M, naye mtoto wake amefariki leo. The same kama nilivyosema, kuna jambo baya linaweza likatokea kwa sababu jina lako linaongea, unataka upatwe na jambo baya. Sasa majina kama majina yaongei, haya kama majina yaongei, kwa nini kila ninachotabiri kwa majina kinatokea? Naomba mtusaidie. Mnisaidie. Zuieni yasitokee basi. Ili nionekane muongo, majina yaongei. Kama majina yaongei, kwa nini Yakobo akageuzwa jina akaitwa Israeli? Kama lile jina lilikuwa haliongei mambo mabaya. Maandiko yanasema heri kuwa na jina jema. Kwa nini? Jina ni maneno, jina ni maongezi. Jina la mtu ni maongezi kuhusu maisha yake. Mmeniongezea credit ya kufanya watu waweze kujua zaidi hilo somo. Na narudia tena, nitaendelea kuzungumza na katika Ufunuo sura ya 13. Naileta hapa. Tuwasaidie wajinga wapate akili. Tuwasaidie wajinga wapate akili. Oh, asanteni sana. Mmenitangaza vizuri. Oh, watu wanne watano kwenye kutangaza mtu mmoja. Sio kazi ndogo hiyo. Yaani nimewatumikisha kweli. Poleni kwa utumishi huu. Poleni kwa utumishi huu. Nzion Sabajin, Bwana akubariki sana. Barikiwe sana. Barikiwe sana. Poleni kwa utumishi, kwa kumsaidia kazi Nabii wa Ishara Tanzania. Sina cha kuwalipa ila Mungu atawalipa kwa kazi njema mlioifanya ya kutangaza chaneli yangu. Japo mlikuwa mnaona mnanishambulia, kumbe mlikuwa mnanitangaza. Mbarikiwe. Najua kuna neema itaongezeka kwangu kwa sababu ya kunitangaza. Mbarikiwe sana. Huyu ndio nabii wa ishara Tanzania. Kama mlikuwa mnafikiri yeye ana roho ya shetani, nyinyi ndio mtajijua kwamba mliokurupuka huko na kuja juu kumshambulia. Mimi sijawashambulia, nimewapa ukweli tu sasa. Na wapeni ukweli mwingine. Sijawatukana. Nyinyi mmeniita mchawi. Na mimi sio tu mchawi bwana nani wewe ambaye akili zako kidogo zina matatizo, unasemaga sijui Mwakasege afe, sijui nani afe. Labda nikusaidie tu kwamba wewe unaonekana akili zako pia sio nzuri. Mungu akusaidie akili zako zikae sawa. Na namuomba Mungu akutengeneze akili yako ikae vizuri, kwa sababu unaonekana kabisa kwamba akili yako haijakaa sawa, ina shida. Ina shida. Kwa hiyo nachomuomba Mungu akusaidie uwe na akili nzuri. Najua uko mbele pengine Mungu atakusaidia utakaa sawa. Hayo ndio maombi yangu kwako.
Hayo ndio maombi yangu, kwa sababu akili yako haiko vizuri. Na nimewaambia msisahau, mapepo mawili huwa yana tabia ya kujidhihirisha mapema. Hata kama mtu, yani ukitaka umjue kama mtu wewe ukitaka umjue mtu kwamba ana pepo au hana pepo, akibisha ukimwambia wewe una pepo, ukiona anabisha, muudhi, tafuta jambo lolote la kumuudhi sana hapo hapo saa hiyo hiyo, alafu mwangalie akikasirika reaction yake inakuwaje. Anasimama na neno la Mungu ama anatumia maneno ya kawaida? Yani maneno ya kwa mfano mimi nimetumia maneno hapa yote najua nilitumia. Mjinga manake ni mtu asiyeelewa kitu. Kwa maneno mengine maana haelewi kitu. Kwa hiyo jamani, mjinga haelewi kitu hata ninachosema. Pili, kichwa cha mbwa. Kichwa cha mbwa kwa mujibu wa Biblia, mbwa ni watu. Maandiko yanasema kwamba usiwape mbwa. Siwezi kuwapa mbwa chakula cha watoto. Aliwaambia wa mataifa kuwa ni mbwa. Kwa wewe mataifa ambaye hujui kwamba kumuonya mtumishi mwingine ni jambo jema. Ndio nimekuambia kichwa hicho ni cha mbwa, kwamba ungekuwa na kichwa cha binadamu na mtu wa Mungu ungejua kabisa maonyo yale niliyoyatoa ndani yake yalikuwa hayasemi kwamba huyu Mbarikiwa hafai. Yalikuwa yanasema Mbarikiwa ni mtumishi wa Mungu, lakini atengeneze kwenye hilo eneo. Hata mtoto wake nimemwambia aliposema na, mimi nasali kwa Mbarikiwa, nikamwambia huyu uliyomwonya juzi, akasema eh, nikamwambia kama ni kwa huyo kwa kweli hana neno, lakini nimemwonya hivi juzi kwa sababu ya matatizo tu kidogo. Akasema mwenyewe yule binti, sasa kama umemwonya juzi hapafai hapo, si atakuwa mtu mbaya? Nikamwambia no, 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 nasema ukweli mbele za Mungu. Yaani kama angekuwa amerekodi ingekuwa raha sana. Nikamwambia no, nimesema ni mtumishi wa Mungu lakini anatakiwa arekebishe mambo. Kwa hiyo nenda kwa mimi siwendi kwenda hapo, siwezi kwenda hapo. Nikamwambia nenda hapo ndo, kama hamna kanisa lingine hapo ndo penyewe. Maana nilimwambia tafuta kanisa lolote la kiroho linaloamini wokovu. Imagine. Ndio sasa akageuka akaanza kucheka sasa. Akaanza kuleta kile kicheko cha mapepo kile. Akacheka hapo kama mwehu hivi. Alafu mimi nikatulia tu. Hamna lolote, wewe sio nabii. Nikamwambia asante. Ajui kwamba nilikuwa naanza kumhesabia kundi alilonalo. Yaani unategwa unakuwa mjinga mbele ya mtumishi wa Mungu, alafu wewe ndio ulikuwa unataka ujionyeshe kwamba uko sehemu sahihi. Huo ni ujinga mkubwa. Yaani wewe kama ni mtumishi, unapotaka umface mtumishi kumuona ni mtumishi mbaya, make sure kwamba unavomface uwe makini usije ukaangukia wewe kuwa ndio mtu muovu. Nikamwambia asante. Hamna lolote, tapeli tu wewe. Nikamwambia asante. Tapeli kwa sababu anafundisha utoaji ni jambo jema. Tumatapeli wengi kweli. Ehe, namsikiliza tu ujinga wake alikuwa anaongea. Hajui kwamba yani unapofesi mtumishi lazima ujipange, huyu mtumishi anaweza akanitega nikajikuta mimi ndio sio mtumishi. For example, mimi mara nyingi nimewadaka watumishi wengi sana ambao ni fake. Yaani mtu anakujia anataka kukufesi, alafu mimi nakuwa calm, natulia, namtega kwanza. Akija tu akitoka nje alafu naambia wewe. Kwa hiyo hayo maneno uliyosema ni umeongozwa na roho pia. Una roho ya Mungu hapo ulipo. Kwa sababu ukisema maneno ambayo yanaonekana ni mali ya shetani, ni kuonyesha wewe ni agent wa shetani. Kwa hiyo nikamwacha huyu binti aendelee na ujinga wake. Akaondoka hewani akiwa anacheka cheka kama vile mapepo yaliyopanda sasa yanacheka hwa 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 hwa. Anafikiri anafanya chema, kumbe ni ujinga tu na kujidhalilisha mbele ya nabii wa ishara Tanzania. Haya, Ufunuo 13:17. Sana anasema kwamba ni uchawi kusema majina yanaongea. 17, tena kwamba mtu awaye yote asiweze kununua wala kuuza isipokuwa anachapa, yani jina la huyo mnyama na hesabu ya jina lake. Mstari wa 18, hapo ndipo penye hekima, naye aliye na akili kama mimi nabii wa ishara Tanzania, na aihesabu hesabu ya mnyama huyo, maana ni hesabu ya kibinadamu, na hesabu ya jina lake ni 666 ambayo ina maana yake ndani. Kwa hiyo kama wewe huna hekima, hujapewa na Mungu hekima ya kuhesabu majina, wewe unaishia sio jina la mnyama tu, majina ya watu na kujua siri zilizoko ndani ya majina yao, kaa kimya, manake hujajaliwa. Be calm, tulia, subiri watu wengine wafanye kazi kikamilifu ya Mungu. Ni Nabii wa Ishara Tanzania. And karibuni sana wote ambao mnaendelea kupata huduma katika madhabahu hii, na Ni madhabahu pekee unaweza ukajua wakati gani wewe unapata majaribu, wakati gani unasimama, wakati gani utapata matatizo, wakati gani unaingia kwenye raha, wakati gani unapata cheo, wakati gani unaweza ukaoa bila shida, wakati gani unaweza ukaingia shida kwenye ndoa, wakati gani kuna msiba kwako, wakati gani kuna kupona katika matatizo ulionayo, wakati gani unaweza ukapanda cheo, wakati gani uko kwenye hatari ya kufukuzwa kazi, wakati gani. Hii ndiyo madhabahu inayofanya kazi hiyo kwa namna ya kipekee. Fuatilia klipu zangu katika video zote YouTube na Facebook. Msikose kwenda Facebook. Ni watu mlioko kule YouTube, msikose kwenda Facebook ambako kuna update za kila wakati kuliko kule YouTube. YouTube ni nabii na mambo kama haya muhimu tu. Mbarikiwe sana na wapenda wote. Ni nabii wa ishara Tanzania, toka Tanzania mpaka mataifa ya mbali kabisa. Namba yangu ya simu ni 0715 64 51 50. Mbarikiwe sana wote na mbarikiwe watumwa wangu mliofanya kazi ya kunitangaza katika chaneli zenu. Endeleeni kunizungumzia tena ili niweze. Kwa hiyo mbarikiwe sana, endeleeni kunizungumzia zaidi ili nipate ongezeko kwenye chaneli yangu. Maana maelfu kwa maelfu walioko hapo wanahitaji kuongezeka, tafika mamilioni. Kwa hiyo karibuni sana na asanteni sana kwa kuwa watumwa binafsi. Sina cha kuwalipa kwa kuzungumzia. Kila mnaponizungumzia kwa ubaya ndipo mnaponiletea watu wanakuja kuangalia, wanakuta mambo mazuri, wana